Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukikuangazia na kukujuza taarifa mbalimbali zinazojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mimi nitaomba nikujuze taarifa kuelekea mchezo wa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaoikutanisha timu ya Rivers United ya nchini Nigeria dhidi ya timu ya Young African kutokea Tanzania. Nigeria na Tanzania katika mchezo wa hatua ya robo finali kwa ngazi za vilabu, mchezo utakaochezwa Jumapili hii, Jumapili ya tarehe 23 nchini Nigeria. Nitaomba nikujuze mwamuzi wa mchezo huo atakayekuwa mwamuzi na rekodi zake na timu za Tanzania imekaa vipi, lakini pia na michezo kadha wa kadha ambao amechezesha na mfumo wa VAR ambao utafungwa katika uwanja wa Mkapa, lakini pia na uwanja wa uko Nigeria, uwanja utakutumika katika mchezo wa hatua ya robo finali ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Unaambia kwamba mechi ya Rivers na Yanga, refa wa mechi ya Rivers na Yanga nitaomba mfahamu mchezo kati ya Rivers United na Yanga Sports Club utakaochezeshwa na mwamuzi Ambongile Tom kutoka Afrika Kusini. Nitaomba nikujuze na usijue rekodi za Tom Ambongile. Tom Ambongile kutokea Afrika ya Kusini. Mchezo kati ya Rivers United na Yanga utachezeshwa na mwamuzi kutoka Afrika ya Kusini Ambongile Tom kutoka Afrika Kusini kama nilivyokujuza. Mchezo huu utafanyika katika uwanja wa Godswill Akpabio nchini Nigeria. Refa huyo amewahi kuichezesha Simba dhidi ya Primeiro de Agosto na Simba walishinda bao 1-0 katika uwanja wa Mkapa. Rekodi za mwamuzi huyo katika michezo 8 ya kimataifa ambayo amechezesha timu za nyumbani zimeshinda michezo mitano, za ugenini zimeshinda michezo mitatu. So timu zinazokuwa nyumbani, timu wenyeji wamepata ushindi kwa asilimia kubwa, na timu wenyeji wamepata, timu wageni ambazo zinakuwa ugenini zimepata ushindi ambao sio kwa kiwango kikubwa. So inaonekana kwa namna moja au nyingine timu mwenyeji ananufaika zaidi kuliko timu inayokuwa ugenini, mwamuzi huyu akiwa katika dimba la kati. Refa huyo katika michezo 8 ametoa kadi nyekundu moja na huku njano zikiwa ni 38. Hii inadhihirisha kwamba hana masiala, alafu zile ndogo ndogo basi yeye atatoa kadi kama anatoa njugu. Yes, mambo unaweza ukiyasema hivyo. Lakini pia nikukumbushe kwamba mwamuzi Wilson Oruma amelizungumzia swala la mwamuzi wa kati ambaye atachezesha mchezo huo kati ya Rivers United dhidi ya Yanga. Anasema hivi: ndugu zangu wananchi, Tom Ambongile alikuwepo hapa nchini wakati mnyama Simba Sports Club akimteketeza Di Agosto. Sasa kama mtu kweli hawapendi anaweza kuwapa hizi chabo hapa, akiwazungumzia Yanga kwa kile ambacho huwa wanamlaumu kuizungumzia Yanga vibaya, lakini amewakumbusha kwamba huyu mwamuzi ndiye aliyesimamia Simba ikicheza dhidi ya Di Agosto. Yes, mambo ndivyo alivyo, Di Agosto ya Angola, lakini ni mwamuzi ambaye ni mkali kweli kweli, kadi anazitoa kama nilivyokuambia, anazitoa kama anatoa njugu. Lakini pia unaambia kwamba official Rivers United vs Yanga Sports Club at Godswill Akpabio International on Sunday. Yes, uwanja ushathibitika mara baada ya zuio au niseme mara baada ya taarifa rasmi kutoka CAF kwamba waliuzuia uwanja ambao Rivers walitaka utumie na kuambia kwamba watumie uwanja uliotumika katika hatua ya makundi, basi uwanja rasmi utakutumika katika mchezo ni uwanja ambao Rivers waliutumia katika hatua ya makundi, uwanja wa Godswill Akpabio International on Sunday. Mwamuzi wakati ni Tom Ambongile, lakini pia assist tunaweza kusema linesman 2 na linesman 1. Sasa tukianza na linesman 1 atatokea nchini Angola, anaitwa Inanivaldo Mayares, anaitwa Inanivaldo Mares. Lakini pia mwamuzi namba 2 yani linesman 2 anaitwa Abelmiro dos Reis, anaitwa Abelmiro dos Reis. Hiyo ndo cabinet ya waamuzi: Tom Ambongile, Inanvaldo Meres na Abelmiro dos Reis. Yes, hao ndo waamuzi wawili watatu watakaosimamia mchezo wa robo finali Yanga dhidi ya Rivers United. VAR kutumika Rivers vs Yanga. Yanga kuchezeshwa na VAR Nigeria. Taarifa kutoka Nigeria zinaeleza kuwa mchezo baina ya Rivers United vs Yanga Sports Club utachezwa kwa msaada wa VAR, yani ni video Assistant Referee, Video Assistant Referee VAR. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Yanga kuchezeshwa na msaada wa Video Assistance Referee VAR. Kutokana na jambo hilo, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amewaonya wachezaji wake kuacha kucheza michezo michafu, kwani inaweza kuwaletea shida kutokana na uwepo wa VAR. Wananchi mnasemaje? Simba kwa msimu uliopita walicheza chini ya VAR na hapa walikutana katika hatua ya robo finali kama hii waliopo Yanga kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates, ambapo Simba waliondoshwa katika mashindano hayo baada ya aggregate ya 1-1, na changamoto ya mikwaju penalty huko Afrika Kusini ndio ilifanya Simba wanayaaga mashindano hayo katika hatua hiyo, ila nao wamewahi kucheza chini ya mfumo wa VAR. Sasa ni zamu ya wananchi kucheza chini ya VAR, huku Nabi akiwaonya wachezaji wake kuhusiana na mfumo huo kwamba wawe makini wasicheze michezo michafu, maana mfumo huo huo unarejea video ambayo hata kama mwamuzi hajaona kitu na hata kama ameona hajafanya maamuzi sahihi, anaweza akajiridhisha, na hii inaweza ikawa ni hatari zaidi kwa wachezaji wenye michezo michafu. Utakuwa una yapi katika hili na unaizungumziaje Yanga kuelekea mchezo huo? Shaka kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.